بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. كانتا تحت عبدين من عبادنا فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا. وقيل ادخلا النار مع الداخلين. بسم الله الرحمن الرحيم. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا. وقيل ادخلا النار مع الداخلين. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين. كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين. كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما. كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا. وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله. إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله. ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم، صدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. أما بعد, ndugu zangu akina mama watukufu pamoja na akina baba, sasa umefika wakati wetu mtukufu huu wa kumsikiliza mgeni wetu tulikuwa tunamsubiri kwa hamu na ghamu. Huyu aliyekuwa mbele yetu ni mhadhiri kimataifa, ni nguzo katika nguzo za nchi yetu ya Tanzania, katika walimu ambao tunawatazama kwa macho mawili ni mhadhiri huyu. Kwa hiyo inshallah, kama wale walikuwa wanazoea kumuona tu katika vyombo vya habari hivi, vyombo vya mbalimbali, leo yuko live na tunaukaribisha Singida. Singida ni katika mji wa wageni, mji wenye kupenda sana mashekhe, ni mji ambao unapenda wageni wa kazi hizi za dawa. Kwa kina mama niwaalike sasa, niwaweke tayari tayari kwa ajili ya kusikiliza, na tumeweka muhadhara huu maalum kwa sababu ya umuhimu wa akina mama. Tunafahamu tukimuongoza mwanamama mmoja tumeongoza jamii nzima. Ndio maana Sheikh alipofika hapa tukaona tumwandalie muhadhara wa kina mama, kwa sababu hawa ni muhimu sana katika jamii. Tukiwaelekeza hawa tunakuwa tumetengeneza jamii. Kwa hiyo kwa nafasi hii Sheikh, falyatafadhal mashkuran wa maajura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awwaban sabura wa ja'ala an-nara bardan wa salaman ala Ibrahima fakanat lahu diya'an wa nura wa alqa qamisa Yusufa ala wajhihi Yaquba fartadda basira wa arsala sayyidana Muhammadan shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila al-haqqi bi'idhnihi wa sirajan munira. Wa ashhadu anna sayyidana wa shaykhana ustadhana muallimana mustafana Muhammadan rasulullah alladhi bu'itha bi shar'in kashamsi wa duhaha wa biqur'anin kalqamari idha talaha wa bisunnatin kannahari idha jallaha faman a'rada anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Yaqulu Allahu fi haqqihi ya habibi ya Muhammad law anna awwalahum wa akhirahum wa insahum wa jinnahum salaqu kulla tariqin wastaftaha alayya kulla babin ma fatahtu lahum hatta ya'tu khalfaka ya Muhammad. Ndugu zangu, kwanza kabisa tunachukua fursa hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Lakini pili, tunamshukuru kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahfi alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini sisi tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad? Na ukizingatia anatupenda sana, na kulithibitisha hilo ni kile kipindi alivyosema, inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, hakika kila mtume amepewa dua kwa ajili ya watu wake, na ameomba nami nikapewa dua, lakini ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka hakiba kwa ajili ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bi dhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Kwa ajili ya Mtume Muhammad furaha imedumu juu yetu, au imetudumia furaha. Na pale atakapotajwa tu mtume huyu, nyoyo zetu zinaburudika, zina nafasika. Mmoja kati ya washairi wake Hassan Thabit alimsifu kwa mengi, lakini miongoni mwa maneno alithubutu kusema, wa ajmalu minka lam tara qattu ainin wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha. Mzuri kama wewe sijawahi ona, Na macho yangu hayajawahi ona, na mbora kama wewe wanawake hawajazaa. Umeumbwa, umeepushwa na kila ila na kila aibu, utadhani umeumbwa vile ulivyotaka mwenyewe. Kisha akamwambia, qiyamin liazizi alayya fardun wa tarku lfardhi ma huwa mustaqim ajabtu liman lahu aqlun wa fahamun yara ya hadha aljamala wala yaqum. Namna alivyokuwa na daraja kubwa Mtume Muhammad, utadhani alimwambia Allah ampe sura hii, pua hii, macho haya, baba huyu, mama huyu, jina hili. Khairul habib ma humid wa ma ubid wa ma mujid wa khairul asma'i Abdullahi wa Abdurrahman. Majina masnunan wa mashru'an, majina mazuri ni mtu kuitwa Abdullah au kuitwa Abdurrahman. Tayari baba yake Mtume Muhammad anaitwa Abdullah. Huu ni muujiza, na historia inasema kipindi anazaliwa Abdullah pale Maka, wengi waliitwa Abdu, lakini Abdul Kaaba, Abdul Uzz, lakini yeye baba yake Abdullah, mama yake Amina, amani tulivu, mpokezi wake Shufaa, uombezi, alomnyonyesha kifua chake Halimatu Saadia. Ile hilmu na saada, ule upole na furaha vinatokamana na mtu kama huyo. Na mwenyewe anaitwa nani? Muhammadun, mhimidiwa, mshukuriwa. Ahmad yasema kullu ma talaat shams marra ismu Muhammadin malayina marratan ala malayini shifa. Kila kukicha asubuhi utakuta lile jina la Mtume Muhammad likipita mara milioni ya mara katika ndimi za watu. Daraja yake ni kubwa, na ndio maana ana mambo khususi. Miongoni mwa mambo khususiyati kwa Mtume, hana kivuli. Angalia nguzo za msikiti, umud, kuna vivuli unaviona, lakini Mtume fahuwa basharun la kalbashar, hakuwa jini, hakuwa malaika, ni mtu, lakini si kama mimi na wewe vile alivyo. Hakuwa na kivuli. Mwenyezi Mungu alimuondoshea Mtume kivuli kwa sababu sahaba alikuwa akitembea na Rasulullah karibu tu. Sasa pengine kutembea naye karibu, wanaweza akakanyaga kile kivuli chake, ikawa si adabu kwa Mtume Muhammad. Lakini kivuli kinatembea sehemu nyingi, inaweza kikapita jalalani, chooni. Kivuli cha Mtume hakistahiki. Na ndio maana yeye kwa nini hana kivuli? Allahu akbar, inna dina Muhammadin nurin wa aqwa wa aqwa mukila. Mtume yeye ni nuru, dini yake hii ni nur, na Mwenyezi Mungu ni nur. Haiwezekani kwenye taa kukawa na kivuli. Mtume ni nur abadan, hawezi kuwa na kivuli. Ndio maana siku moja anaambia sahabaze, mmeona hichi kibla changu? Mmekiona? Basi kama ninavyokiona hivi hivi ndivyo ninavyoona nyuma. Ina maana fuvu la kichwa hili la nyuma la Mtume Muhammad halikumzuia kuona nyuma, so hapakuwa na Kivuli hicho. Lakini pia katika mimba ya mama yake, walam tajid lihamlihi alaman wala thiqlan wala ilala, hakuhisi uzito ile miezi 9 tumbo hili nali, hakuhisi kwa sababu hakubeba udongo, alibeba nuru, alibeba nuru. Salama yetu sisi ni kumwenzi, ni kumsifu na kumfuata, hasa yale ambayo ametusisitiza kwayo. Kuna baadhi ya mambo ametusisitiza, tukiyafanya haya, ikiwa tunampenda siku ya Kiyama tutakuwa pamoja na yeye. Miongoni mwa mambo aliyosisitiza, akhlaki na tabia njema Waislamu. Akhlaq, tabia njema. Inna habbakum ilayya, hadithi ya Sayyidina Jabir bin Abdullah, katika wale saba bora wapokezi wa hadithi Jabir yuko ndani. Inna ahabbakum ilayya wa aqrabukum minni manzilatan yawmal qiyamati ahasinukum akhlaqa, ikasimama alifu akhlaqa. Wa inna abghadhakum ilayya wa ab'adukum anni manzilatan yawmal qiyamati athartharuna walmutashaddiquna walmutafahikun, watakokuwa karibu na mimi siku ya Kiyama, wakakaa jirani na mimi kabisa, ni wenye tabia nzuri, tabia njema. Nini tabia nzuri Waislamu? Mambo matatu. Kaful adha. Jambo la mwanzo, mtu mwenye tabia mzuri, kwanza uso wake unakuwa na bashasha na wenzi wake. Mtume ndo alikuwa hivi, ukimsalimia hakuachii mkono mpaka umwachie wewe, na anageuka mwili mzima. Mambasitul wajihi, alikuwa mkunjufu wa uso, mubtasimun, muda wote anatabasamu. Wa maana tabassum aqallu dhahik wa ahsanuha, maana ya kutabasamu ni uchache wa kucheka, na ndio kicheko kizuri na ni sunna. Wala tahqiranna min alma'rufi shay'a. Alikuwa mwenyewe anasmaili Mtume, hata akiwa na hasira anaficha, lakini anatabassam. Kaabu bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu asema, nilimsalimia nilivyokhilifu katika vita vya Tabuk, fatabassama tabassuma almudghab, alijitahidi kutabasamu japo lile tabasamu la mwenye kuficha hasira, nazo hasira. Tabia hii. Jambo la pili, kaful adha wa badrun nada, mkono wako usiende kuwadhuru wengine. Ukiona unashutumiwa, umefanya, umenyongesha, umedhulumu, huna tabia njema. La tatu, kutoa chako bila kuombwa, kuwapa wengine. Tuwe na tabia ya kupeana, tunazidiana vipato. Kuna baadhi ya Waislamu mpaka wanaenda makanisani kuomba, na waumini wenye uwezo wapo. Kuna watu wawili katika society, kuna mtu ni hasanuddin sayyatul khulq, musiba. Kuna mtu ni mzuri katika dini, kila kona ana ilmu zote, amesoma nje, katakharaji huku, ana jitihada katika dini. Takbira ya kwanza Allahu akbar, na kanzu yake fupi inakaribia magoti, na mswaki na vilemba, ni hasanuddin, lakini sayyatul khulq, tabia chafu, japo ni imamu, hata mke hamuwezi, kawa kacha. Mpaka mwingine afadhali yule shekhe yule. Lakini mwingine sayyatul khulq, mwingine husnul khulq sayyatuddin. Kuna mwingine dini yake mbaya, lakini ana tabia nzuri.
Hasali lakini anatembelea wagonjwa, hasali lakini anatoa, anasaidia. Wote hao wamefeli. Dini haimtaki hata mmoja. Dini inamtaka mtu mwenye tabia nzuri na mwenye dini nzuri kote kote. Miongoni mwa nasaha za Mtume Muhammad kwa mujibu wa Qur'an na sehemu ya tabia nzuri, anasema Allah, waashiruhunna bilma'rufi. Hiyo ni tabia nzuri na ni tabia kubwa, na ukifeli hapo umefeli kila kitu. Anasema Mwenyezi Mungu, hawa wanawake hawa, hawa kina mama, hawa kina dada hawa, waashiruhunna bilma'rufi, hakikisheni mnaishi nao kwa wema mkubwa uliopitiliza. Hakikisheni dini yao isife mikononi mwao, msiwadhulumu. Kila mwenye kuwadhulumu wanawake pahala pao ni motoni. Kwa sababu wanawake wamekuja kwetu sisi kama hadia. Hii dunia yote Mwenyezi Mungu ameiumba kwa ajili ya wababa, kwa ajili ya wanaume, lakini akaona hawana utulivu wa ibada, wanakwenda lesi kwenye kazi zao. Mwenyezi Mungu akawaletea masdaru sakina, kitu kitakachowatuliza. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu, wapate utulivu kupitia hao. Lakini kuna sharti kubwa, lazima waishi nao kwa wema mkubwa, wasitetereke kabisa. Na hutuba nyingi Mtume katushika masikio, katuvuta juu ya wanawake, kwa sababu mwanamke mmoja ataingiza wanaume wanne motoni. Hawa wanawake mkiwaona kwa macho ya kawaida hamwezi mkawaona. Karne za jahilia zamani walimdestroy mwanamke kupitiliza. Katika jamii alikuwa hajulikani mwanamke, ma hiya mutallaqa wa ma hiya mutazawija. Vile alivyokuwa anachukuliwa ilikuwa haijulikani huyu kaolewa au kaachika. Ilikuwa aloachika ni sawa na aloolewa, aloolewa ni sawa aloachika. Ilikuwa tubaa wa tushtara, anunuliwa na kuuzwa na kutumiwa hovyo hovyo. Mwanamke alidamirishwa kwa kiasi kikubwa. Uislamu ulivyoliona hili, faharara almar'a, ukaanza kumfuata mwanamke kidogo dogo, point stage by stage. Faidha hiya bintan, alivyokuwa binti wa mtu nyumbani huko, Uislamu ukamkimbilia, ukamwekea mazingira, ukamwona ni mtu mkubwa mwanamke. Faidha hiya zaujan thumma umman, alivyotoka kwenye ubinti mpaka akawa mke wa mtu, Uislamu ukamwahi, ukampa haki zake, mpaka akatoka kuwa mke wa mtu akawa ni mama wetu. Uislamu ukaweka iqab, warning, indhar. Wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilt. Mwanamke ana dhamana kubwa kuliko mwanaume, kwa sababu mwanamke ni mama wa dunia nzima. Amejizaa mwenyewe mwanamke, na akazaa wanawake wenzie, na akazaa wanaume. Hakuna mwanaume anayezaa. Ukimsikia mtu yuko leba, ujue huyu ni mwanamke. Kwa hiyo mama, sharafa ya kwanza ameshika nafasi, ni mama wa dunia nzima. Yaani ukiona mashekhe kama sisi tunasema, basi sisi tumetokamana na mwanamke. Ukiona maraisi, ukiona wanajeshi, ukiona watu wote hao wametoka katika tumbo la mwanamke. Hakuna hata mmoja kashushwa, haipo. Lazima mwanamke Amembeba wahnan ala wahnin. Siku miongoni mwa siku alikuwepo mama na mume wake wakijadili. Basi mama akamwambia mume wake, kuna kitoto chao kinacheza, asema, mume wangu, huyu mtoto ni wa nani? Ambia wetu sote, lakini haki yake hasa amtumikie nani zaidi, amjali nani? Baba akasema mimi, kwa sababu mimi huyu nimemzaa, ulitoka kwenu hujaja na mtoto, nilimweka mgongoni mwangu kisha nikamzaa. Lakini mama akasema ni kweli umemzaa, lakini mme wangu, siku unamzaa mtoto huyu ulikuwa katika kufurahika na kuenjoy, ulikuwa unafurahi ndo unazaa, ulimbeba kwa wepesi na ulimzaa kwa furaha. Hata kama una watoto 20 mgongoni huhisi chochote akhi. Lakini mimi nilimbeba kwa uzito mkubwa, na siku ya kumzaa nilijuta na kusikitika, pengine afe yeye au nife mimi au wote tupate salama. Nilimzaa kwa shida kubwa, nilimbeba kwa uzito mkubwa. Mume akasema ni kweli. Akasema taib, ni kweli kabisa unaoyasema hakikatan, hata nami namkumbuka mama yangu. Kweli wewe umembeba kwa uzito mkubwa. Huyu mtoto huyu akuheshimu wewe mara tatu, mimi ndo mara ya nne, una daraja kubwa mbele yake. Yule mwanamke akasema pamoja na yote, hawa watoto ndo wanaotung'ata hawa, ndo wanaotuudhi hawa. Mpaka akatoa kisa kimoja. Kisa hichi, alikuwa mfuga simba, mfuga mbuzi na kondoo. Siku moja yuko porini anaenda kufuga, akaona kitoto kidogo cha mbwa mwitu, mama yake maskini kauliwa na simba, kinatia huruma, akakisikitikia, akaona hichi nitakiacha vipi kitafanya maisha. Akakionea huruma, na huruma ni rahma Mungu kaiweka katika kifua. Akaondoka nacho nyumbani kwenda kukilea hichi kitoto. Akamuita mbuzi mmoja, akamwambia, mbuzi, kuwa na rahma, ukinyonyesha maziwa yako mnyonyeshe na huyu mtoto wa mbwa mwitu, utapata fadhila kubwa, usimsahau. Mbuzi akamnyonyesha mtoto wa mbwa mwitu, yaani mwanamke akamnyonyesha mtoto wa mwanaume, ala sabili mithali. Siku mchungaji akataka kusafiri, mbwa mwitu kishakuwa mkubwa, akamwambia mimi nafanya safari, huyu mbuzi huyu ni mama yako, amekukuza, amejihini nafsi yake, kakutunza, naomba umlinde, usije ukamla mamako, sio nyama hii. Haya, mimi nasafiri. Akaondoka, anarudi, anamtafuta mbuzi, hamuoni. Kila akimtafuta, akimtizama yule mbwa mwitu kajaa damu mdomoni mwake. Akaambia, usije ukawa umemla mamako bwana. Akaambia, wewe umeona wapi kwa akili zako mbuzi akamzaa mbwa? Umeniweka na kitoweo. Nilimshambulia usiku, alitapatapa, alilia, nilimjeruhi mpaka nikammaliza. Mwanamke anampa kisa kile mume wake. Mume anambia maana yake nini? Ambia hao watoto tunaowazaa wanatutafuna kwa ubaya mkubwa kuliko hata huyu mbwa mwitu. Jamii ya kileo wanawake wanapitia madhila mengi kabisa. Yuko mama mwingine alikuwa mjamzito. Wakati alivyokuwa mjamzito, bahati mbaya mumewe akafa. Mtoto huwa fi batni ummihi, mtoto hajazaliwa. Alivyozaliwa yule mtoto akawa hafifa albasar, jicho moja chongo.
Lakini ni still woman. Mama yule akasimama sawa, akasema hichi Mwenyezi Mungu anachokupa bila kuomba kina kheri ndani yake, na hakuna mama anamchukia mwanaye. Akambeba kwa mapenzi makubwa. Mtoto akaanza kupelekwa nasari, jicho lake moja bovu. Unajua mambo ya watoto, akifika kule nasari, watoto wenyewe wengine wakimtizama wanamzomea na kumcheka, ana jicho baya kama la shetani, ana jicho la shetani. Yule mtoto akawa analia. Akirudi nyumbani ambia mamake, mimi madrasa siendi. Wanaambia mama, mimi nina jicho baya kama la shetani, mama nitapata wapi jicho na mimi zuri? Mama akawa anaumia, akawa anaambia mwanangu, mbona jicho lako zuri hili halina mushkili wowote, nenda. Akienda akichekwa tena anarudi analia. Angalia huruma za mama. Akamchukua mtoto akaenda mpaka kwa dokta, akamwambia daktari, nakuomba nifanyie operesheni, nitoe ili jicho langu zuri sahihi, mwekee mwanangu huyu enjoy maisha yake, alafu hilo la kwake bovu niwekee tu mimi kuziba tu, sihitaji tena uzuri wote. Daktari akafanya operesheni ile, mtoto akawa hachekwi tena, anakwenda shule anarudi. Baadaye kamaliza masomo akapelekwa kusoma nje. Wakati anasoma nje akapata kazi, akaoa na wazungu Marekani. Shukrani ya kwanza kabisa, kambloki mama yake namba zake zote za simu. Mama kila akipiga simu haipatikani, yuko wapi mwanangu? Akasikia mama huzuni, akaomba omba nauli. Mama mwenyewe mjane, na wanawake wanapitia zaidi ya hayo. Akapanda ndege akaenda mpaka Marekani. Hafuati mafanikio ya mwanaye, wala hajui ana mafanikio, atakujua huyu ni mzima. Hizi ni huruma za wanawake. Ndio maana kuwalipiza, waashiruhunna bilma'rufi, lazima wanawake tuishi nao kwa wema wa hali ya juu. Alipofika Marekani akaelekezwa mpaka nyumba ya mwanaye. Kufika pale kugonga mlango, wakatokea wajukuu zake. Walivyotokea kumuona bibi yule na lile jicho, wakapiga kelele, wakalia sana, wakakimbia ndani. Baba akawaambia watoto wake, kuna nini? Wakasema tumemuona mtu ana jicho la shetani, katutisha. Akatoka mbio nje. Kutoka anamkuta maskini mama yake yuko ndani ya Uingereza, ndani ya Marekani, kachoka na shida. Mwanangu, kumbe mzima mwanangu. Akaambia, mwanao nani? Na alokutuma uje kuniona mimi huku nani? Na jicho lako baya kama la shetani, huna haya, nitakuua mimi wewe, tusijuane bwana, peleka shida zako huko. Mwanangu, usiniambie mimi mwanao, usiniambie. Mama akapata uchungu, akadondoshwa na pressure. Driver taxi alompeleka analia, akambeba mama yule, akamtumbukiza ndani ya taxi mpaka hospitalini, akawekewa dripu, akachomwa sindano, akazinduka. Alivyozinduka akawa mwenye kuhuzunika, mutawasira alahzan, stress, mawazo. Kwa yale mawazo akapata stroke pale pale, maradhi baridi. Mtoto wangu ndo anifukuze hivi, ndo aniambie na macho ya shetani, mimi sitaki kitu kwake, mawasiliano tu, nimembeba miezi 9, leo mimi siamini. Ndio maana adui wa mwanamke ni mwanamke. Mwanamke ni mbaya sana. Wewe umeolewa na mtoto wa mwenzio, unamshawishi mume wako amkate mumewe, wewe ni dhalima, utafika mbali sana. Mwache mtu adili na mama yake. Kina mama wanapitia misukosuko mikubwa sana. Mama akaambiwa na dokta, punguza mawazo. Ambia mawazo unaweza ukapunguzaje? Hayapunguziki. Akaambia ukiacha kupunguza mawazo Utakufa kwa sababu ubongo wako unavuja damu hivi sasa. Yule mama kukaa, hali ikazidi kuwa mbaya, akamwambia dokta, hakikatan mimi naondoka, mimi nakufa sasa hivi, lakini nakuomba kidogo karatasi niandike ujumbe, na huu ujumbe mpelekeni mtoto wangu, lakini msimpe mpaka roho yangu itakapotoka, na nikiwa nazikwa mpeni message hii aisome. Akaandika hati zake za mwisho, katabat kitaban, mama akaondoka. Barua ikapelekwa kwa mtoto wake. Alipofika kuifungua ile barua ile, mwanangu, ni mimi mama yako bibi fulani. Mwanangu, nikushukuru kwa yote yaliyotokea. Mwanangu, nimekuja kukuona, umenifukuza kama hunijui, na umeniambia mimi nina jicho la shetani. Wacha nikukumbushe, wewe ndo ulizaliwa na jicho bovu, mimi nilizaliwa sahiha aljismi, mwili wangu uko sawa, macho yangu yako sawa, lakini wewe umezaliwa na jicho baya, ukawa ukienda shule unazomewa, unachekwa, unarudi unalia, naumia mimi. Nikaona ili usiumie, ufurahie maisha yako. Ikiwa nimeingia leba, niko tayari kupasuliwa, kufanywa chochote, nashindwaje kupasuliwa jicho ukapata furaha? Mwanangu, nataka ukue uenjoy. Nikaenda kutoa jicho langu ukapewa wewe, la kwako bovu nikapewa mimi. Sasa mimi nikushukuru, wacha nibakie na jicho langu la shetani, wewe endelea kubakia na watoto wako, na mimi nakufa. Sikutegemea nilombeba miezi 9 ndio ananiua leo, lakini hayajaisha. Nakuambia wa ila liqa, wallahi tutakuja kukutana yauma yujma'u Allahu al-awwalina wal akhirin, siku ambayo Mwenyezi Mungu atatukusanya watu wa mwanzo wa dunia na watu wa mwisho. Wallahi nitasimama mbele ya Allah. Haya ni maneno mazito, waashiruhunna bil ma'rufi. Dunia ya leo hii yote mnaoiona imezungukwa na machozi ya wanawake. Wanawake wengi ukiwatizama nyuso zao zimejaa huzuni kuliko furaha. Ukiwatizama wamama wengi nyuso zao zimejaa vilio kuliko vicheko. Na wanawake wengi ukizungumza mambo kama haya utakuta wanaanza kulia, kwa sababu kuna wanawake machozi yao hayana breki. Utamkuta akiangalia pembeni yanamdondoka machozi. Akikutana na watu wengi anaanza kulia. Ambia mbona unalia? Mimi hata silii, yanatoka tu. Analia mwanamke 24/7. Kuna wake wanalia, wanawake wanalia muda mrefu, Januari mpaka Januari wanawake wanalia, na wanalizwa na mikono salama ya wanaume, na wanalizwa na wanaume waliopewa dini. Wanalia sana wanawake, wanadhulumika usiku na mchana. Zama za kijahilia ndio walikuwa wakimtesa mwanamke. Leo zama za uongofu bado mwanamke hana furaha, haenjoy kwa kuwa Muislamu, haenjoy kwa kuwa mpagani, anateseka mwanamke. Kuna baadhi ya wanawake wanalia kwa sababu mwanamke huyu alitongozwa na kijana mtaani, akamwambia nakupenda, akamshawishi, akauchota moyo wake, akampa maneno, akamwamini, nitakuoa, nitakutunza, nitakufanya kadha. Na haya yanajirudia sana kwa wanawake. Kisha alivyokubali atamuoa huyu kijana wa kiume, akaanza kumshawishi mabaya, tuhakikishe kama tutaoana. Akamchukua binti wa watu, wallahi akamharibu usichana wake. Hili ni jambo kubwa sana, bila kujali anafanya nini, kwa starehe za dakika 5 tu, lazima nimpate. Baada ya hapo inakuwaje? Mwanamke huyu hajawahi kuyafanya hayo, Kapelekwa huko alikoenda, alivyofika akamharibia usichana wake na maumivu makali. Ashakumsi matusi, akifika huko akamgeuka akamfanyia na vitendo vya liwati. Yote anastahimili mwanamke, na isitoshe na mimba hapo hapo akamjaza. Na baada ya kushika mimba kamkataa mzima mzima. Utajua ulikotia umepata mimba yako, kama ni yangu nibebeshe tuone, kebehi nyingi. Mwanamke akaona hili balaa kubwa hili, akaenda kupigwa nyumbani peke yake, akafukuzwa shuleni peke yake, ukamharibia masomo, ukampotezea future kubwa sana. Huyu mwanamke anamwaga machozi kadri anavyoangalia tumbo lake linakuwa, mwanamke anamwaga machozi. Akienda leba akienda kliniki, kila siku anavyohudhuria kliniki, akiangalia tumbo lake anamwaga machozi, mpaka siku anaenda kujifungua. The first time mtoto bila ya baba, anakuwa single mother, analea mtoto bila ya baba, anamwaga machozi mtoto wa kike. Mpaka baadaye hakusoma, umeshamharibia, anaanza kufanya vibarua apate kumlea mwanae. Unamkuta na masinia anauza maembe huko, hatulii. Huyu mwanamke analia. Ndio maana wanaume wengi hawafanikiwi, wanasindikizwa na machozi ya wanawake. Umeoa mke wa kwanza, mmegombana, mmeachana. Mke wa pili, mmeachana. Kumbe mtaani kuna binti ulimchezea, ulicheza hisia zake. Mwenyezi Mungu hajalala, anayaona yale machozi yanakusindikiza yale machozi. Lakini pia kuna baadhi ya wanawake wanalia, mume wake alomuoa hana ihsani naye, anampiga, anamdhulumu, hela ya kula mpaka agombane, anamdhalilisha, amefuata hawara sehemu nyingine. Huyu mwanaume anamtesa mwanamke. Ndio maana unakuta wanaume wengi wamefungwa mikono, wana madeni makubwa, hadith wala haraj, wana maradhi, hata wakitafutwa nini sababu ya maradhi hawaonekani. Kinachowasumbua wanaume ni machozi ya wake zao. Machozi yako ya aina nyingi. Mwenyezi Mungu pia anatafuta machozi anamhusu yeye, lakini pia anatizama chozi la mwanamke. Anayemdondosha mwanamke machozi, huyu ni muuaji. Yaani miongoni mwa wauaji ni kumtoa mwanamke chozi. Unajua machozi yako ya aina tatu. Aina ya kwanza, kuna machozi ya furaha. Mtu akifurahishwa, moyo ukapata habari njema, unamkuta mtu anatokwa na machozi. Na mwanamke ukimhandle, ukamtunza, ukampa heshima, ni mke wa fulani huyo anapita. Mpaka akatoa chozi la familia, lazima mwanaume ufanikiwe. Ndio maana unakuta unafanya mambo usiyoyamudu. Hizi gari hizi mmenunua saa ngapi? Haya majumba, shekhe, naona mambo yanaendaenda tu. Hawa watu wa nyuma hawa, wallahi wana mchango mkubwa wa sisi kufanikiwa. Lakini pia machozi ya pili ni machozi ya huzuni. Moyo ukitoneshwa, moyo ukaumizwa, unadondosha mtu machozi. Na mwanamke kama atadondosha chozi la furaha, kila tone moja linashuka na maelfu ya baraka. Lakini akidondosha chozi la huzuni, haya ni machozi ya laana, ni machozi ya sumu. Kila tone moja hushuka na matirioni ya laana. Na hii ni misukosuko kwa wanaume. Mwanamke analia njia tatu. Mwanamke ana tabia ya kulia ndani kwa ndani. Wana mengi vifuani, wana vifundo vingi, lakini unamkuta mwanamke kaudhishwa, analia ndani kwa ndani. Kwa nini analia ndani kwa ndani? Anaficha machozi yake ili watoto wasije wakayaona, kwa sababu wakiyaona yale machozi, huzuni zitatoka kwa mama, zitakuja kwa baba. Kwa hiyo wanawake wengi wanalia sana, lakini wanalia ndani kwa ndani. Ikiwa matatizo yamezidi, kero zimezidi, wanatoa machozi nje. Ukimwona mwanamke anamwaga machozi nje, ujue ameshalia ndani kwa muda mrefu sana. Sasa kuna wanawake wengine wanalia ndani na nje, lakini pia kuna watu hawana huruma, mpaka ile chupa ya machozi wameikamua imeisha kabisa, mpaka wanawake hawalii tena. Kuna baadhi ya wanawake washalia sana ndani kwa ndani, wakalia ndani na nje, hivi sasa machozi hamna tena, yashakauka. Sasa mwanamke akifikia stage ya alii tena, anabadilika kutoka binadamu, anaweza akawa mnyama dakika yoyote. Waashiruhunna bilma'rufi. Kina mama, Uislamu unataka tukuzeni, tukuleeni, tukuongozeni. Na mwanamke hana tabu. Ukimuonesha mwanamke mapenzi, utapata kila kitu kutoka kwake. Mwanamke ukimuonesha mapenzi tu, hata dini atafuata kwa urahisi. Atavaa hijabu, alimradi akuridhishe we mume wake na Mola wake. Lakini usipomuonesha mapenzi, huyu ni mke wa shekhe na haswali, na hata hijabu inamshinda, mnagombana, hujamuonesha mapenzi. Kwa hiyo hata dini kwa wanawake shortcut, kwanza tuishi nao kwa wema, wadekezwe, walelewe, wapewe huduma, wapewe haki zao wanawake, waheshimiwe. Haijatokea jamii ya Kiislamu akadhalilishwa mwanamke. Kuna mkataba uliwekwa, masharti zama za Mtume, lakini alivyodhalilishwa mwanamke mmoja tu, mmoja tu, Mtume aliuvunja ule mkataba. Zama za Sayyidina Abubakar ni Siddiq, Kisra, Kaisar alimteka mwanamke wa Kiislamu. Siku tatu ndugu zake wanafuatilia, mpaka watu wakaja na maneno makali kwa Khalifa Sayyidina Abubakar, ya Khalifa ta Rasul, ewe khalifa wa Mtume, ewe mwanafunzi wa Mtume, huyu mwanamke ametekwa. Ingekuwa zama za Mtume Muhammad tayari ashashughulikiwa akombolewe. Vipi Sayyidina Abubakar? Basi kwa sababu mwanamke ametekwa, akaandika barua ya kishujaa, min khalifati rasulillah ila kalbi Rum, kutoka kwa mwanafunzi wa Rasul kwenda kwa mbwa hasa wa Roma. Angalia sahaba anamuita mfalme mbwa kwa sababu kamdestroy, kacheza na mwanamke. Nasema mwachie huyo mwanamke haraka, tena akiwa anacheka na tabasamu, usimdhuru. Na wallahi nakuapia, usipomwachia baada ya barua hii leo kukufika, nitakutumia jeshi Maka nzima. Mwanzo wa jeshi hilo msafara wake upo kwako na mwisho uko kwangu, na bado linatoka jeshi hilo, kwa sababu mwanamke mmoja. Mfalme wa Rum akatetemeka. Barua kama ile akaandamisha maneno yake, afu akamtumia mfalme wa China Kisra, akamwambia unamuona kijana wake Muhammad. Muhammad mwenyewe akitumia message huleta heshima. Huyu ana adabu, ananiita mimi mbwa. Huyu mwanamke mimi sitaki kumwachia, lakini huyu unaona ataingia kwenye mapigano, akipigana utaniazima jeshi. Mfalme wa China ambie, ulipoingia pabaya, shekhe, umemshika mwanamke, alafu usinipiganishe na watu ambao lau khala'ul jabal, lau khala'a aljabal biaidihim la khala'uha. Hawa watu kama ataamua kung'oa milima kwa mikono yao wanaweza akafanya. Muhammadun wasuba. Watu wengine hao wanathamini wanawake. Antum damartumun nisa, nyie ndio mmezoea kudhalilisha wanawake. Wao wanamheshimu mwanamke, mwachie mwanamke. Akatoa askari wa Kiroma 3,000 wakamgadi mwanamke akiwa juu ya mnyama, wakiwa wanamuimbia mpaka anapelekwa kwenye serikali ya Kiislamu. Mwanamke huyu mmoja, wewe wanawake sita wote umeoa, umeacha, umewafanyia vibaya vibaya, unawazini kila leo. Hivi ukikutana na Mtume utamwambia nini Mtume Muhammad? Wanawake tuishi nao kwa wema, lakini na nyinyi kina mama, kwa sababu hali zimeharibika, muwe na basira, hasa masala ya mahusiano. Mabinti zenu muwe Mabinti mkubali kuambizika, muwasikilize wazee, msiende hovyo, mnaenda kupata tabu. Katika mahusiano leo ni kamba ya kumtesa mwanamke. Itakiwa muwe makini kwa kiasi kikubwa kufuata mila za Kiislamu. Mahusiano yoyote duniani, mahusiano ni kitu kinachorani dunia. Sio ukishakuwa tu ushakuwa mwali basi huambiziki. Hapana bwana, sikio halipiti kichwa. Mtizame mamako mpaka leo yupo kwenye ndoa, kafanya nini? Mahusiano duniani ni mafiga matatu. Mafiga matatu. Figa la kwanza, mwenza sahihi. Figa la pili, mahusiano sahihi. Figa la tatu, wakati sahihi. Hivi vitu ukivikosea utalia mpaka utaingia kaburini. Usiingie kwenye mahusiano kwanza, hakikisha yale mahusiano yako ni sahihi. Uliza wazazi wako, huyu mtu kaja ni sahihi? Uliza mashehe, huyu ni mtu sahihi? Usimuone tu Sheikh Othman Michael kaja leo Singida kaongea kwenye mimbari, yule ndo chuma kile. Unanijua? Hunijui. Na kupitia hivi unakuta unapigika kweli kweli. Mwenza sahihi. Kama mwenza ni mtu sahihi, je, mahusiano yenu ni sahihi? Anaweza akawa mtu sahihi lakini mahusiano yenu si sahihi. Ni mtu sahihi lakini mmeanza kwa kuziniana, huyu atakuwa mtu sahihi huyu? Inawezekana mwenza ni sahihi, mahusiano ni sahihi, lakini wakati si sahihi. Unajua kuna baadhi ya mabinti walikuwa very happy sana, walikuwa na furaha, wanacheka, lakini baada ya kuingia katika mahusiano yasiokuwa sahihi hawana furaha tena, kila siku analia. Kuna mabinti kabla hawajaolewa walikuwa wakitononoka, wanapendeza, sasa hivi kila siku wanazeeka. Yaani ukitizama huamini. Walikuwa wakionana marafiki zao, sasa hivi utafikiri ni mizuka, hawaonani hata na ndugu zao, sijui wamefukiwa wapi. Sasa kina mama, hakikisha usiolewe na mtu unayemfahamu, olewa na mtu unayemjua. Usiolewe na mtu unayemjua, olewa na mtu unayemfahamu. Kufahamu na kujua ni vitu tofauti. Kumjua mtu ni juu juu tu, mmekutana mashuleni huko, mmekutana kwenye mihadhara kama hivi, unaona katika ile kundi lilokuja na Sheikh Othman kuna mmoja atafuta mchumba, wewe huyu unamjua tu juu juu. Lakini kumfahamu mtu ni kuingia undani wake, asilia yake, huyu ni nani, yuko vipi. Hasa hapa mjini kuna mambo ya ajabu. Mtu anaweza akatengeneza uchumba bandia, wakwe bandia. Kule Dar es Salaam kuna mama namsikitikia, alikuja kuposwa na mume anayemjua lakini hamfahamu. Wakaenda kuishi Zanzibari, wameishi miaka mpaka wamezeeka. Juzi yule mume anamwambia yule mama, anti taliqa laqad batattuki thalatha, nimekupa talaka tatu, shakuacha. Kwa nini ba fulani? Ambia bora nikuache. Nimekukosea? Niambia hujakosa, ila mimi bwana ni mchawi. Katika kikao chetu cha wachawi tulikuwa tunatafuta mtu mwenye nyota yenye nguvu, tusafirie nyota yake, tumchukue, tumle nyama, tumuue. Ikaonekana wewe. Sasa njia ya kukudanga nzuri, nichukue nyayo zako, nywele zako, hakuna njia isipokuwa njia ya kukuoa. Kwa hiyo nikakuoa, lakini Mungu anakupenda. Nimekufanyia kila visanga tukuue, hufi. Ndio maana mimba zako zote zinatoka na kuchawia mimi, watoto wote hao si tushawala nyama. Sasa nimeona nimeshindwa, huna faida, bora nikuache mwenzangu, lakini nimekuwekea vitu vya hatari, hata mimi mwenyewe nikijaribu kuvitoa siwezi tena, na atakayevitoa huyo fundi. Kwa heri ndugu yangu, nishakuacha. Mama anaumwa hatari ndani ya ndoa miaka 41 anateseka, kuvamia vamia tu. Kimwona mtu ashakuja na kanzu yake, basi ushachanganikiwa, unamfahamu. Hasa jamani, ni mpaka uchumba mtafute kwenye Instagram kweli?
Kweli kwenye Facebook unatewa mchumba na we haya ushako hivi sasa. Mchumba wako kama ni mwongo, mkiwa ndani ya ndoa atakuwa mwongo zaidi. Kama ana tabia ya uzinifu uzinifu, hamjaoana afu anataka kukutorosha, huyu usimvumilie huyu. Akiwa ndani ya ndoa atakuwa too much. We bado unafuga maradhi. Kweli jamanini, kuolewa ni jambo muhimu, lakini hakikisha huyo mchumba wako umeridhika naye kwa 100%. Wallahi kama hajafika 100%, hata kama mshapokea mahari, rudisheni. Afadhali uvunje uchumba kuliko kwenda kuvunja ndoa baadaye. Ukivunja ndoa baadaye, wewe ndio itakukosti. Utaachwa na vitoto vitatu vinne havina baba. Sasa kila akipita mwanaume barabarani vinamkimbilia, baba baba, wi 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 wi, sio babako. Mama, babangu yuko wapi? Unamdanganya mbia amesafiri, afu unajifungia ndani unalia. Nini maana yake? Unazijua sifa za mwanaume? La ajabu la leo, sifa ya mwanaume akutolee mahari, lakini aibu, huruhusiwi kuolewa na mwanaume ambaye hawezi kukutunza. Jibu utamtunza wewe. Mwanaume mahari hana, na wewe ushavurugwa, huambiziki, unafanya kazi zako. Sasa unamwambia basi mimi bebi nitalipa mimi mahari. Mnadanganyana huko, mshahara wako unakopa 300,000 600,000 unampa akapeleke mahari, naye akiingia kwa kifua kikubwa, wazee nimeleta ile mahari. Inapokelewa, watu wanakula kwa shangwe, maskini wanakula mali ya binti yao. Huyu hatokutunza, utapata changamoto wewe. Rudini kwa wazee, rudini kwa mashehe. Mnisamehe kama nimeongea kwa ukali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mama zangu, mmefaidika mjafaidika? Tumwambie shekhe jazakallahu khair. Naam. Maneno mengine yanaliza, nilikuwa nikiangalia macho ya baadhi ya mama zetu hapa. Lakini ndio dawa. Lakini ni visa ambavyo ni waqi viko, na ukitaka kuyajua hayo, yani mimi ndo nayajua zaidi, kwa sababu kila kukicha niko kwenye meza ya malalamiko. Mpaka wanaume wengine tamania niwe na bakora pembeni hapo wachape. Yani alivyosema shekhe, wanawake wanateseka, yani ni wanateseka kweli. Yaani kuta binti wa watu ni mzuri, shekhe yuja anatembeaga na bakora kwenye gari, ni mzuri, lakini aliyeingia mahala alipoingia, subhana, yani unaweza ukashangaa, huyu alikosa nini huyu? Huyu alikosa nini huyu? Sasa mama zetu tunatamani shekhe angeendelea, lakini wakati sio rafiki. Na hivi sasa hivi magharibi, msikiti wetu ule msikiti wa Takwa pale anahitaji akaongee. Hii ilikuwa ni mukaddima wa kuongea na kina mama, lakini waumini wako kule msikitini magharibi, shekhe anatakiwa akaongee. Kwa hivyo kwa niaba ya wote tunamshukuru shekhe kwa kukubali, lakini alikuwa na hadhara nyingine huko ambaye ilikuwa ikiendelea tangu adhuhuri, lakini tukaomba tabaruku msikitini kwetu. Sasa wakina mama hawa wanaomba uombe Mungu. Tunafahamu wewe ni shekhe, ni dai, lakini ni mtu ambao unadili na ume experience mambo mengi mengi, na tunaomba hii isiwe ndio mara yako ya kwanza kuja Singida. Yani awamu nyingine tunaye shekhati wa mkoa, na nisahau kuwatambulisha mwenyekiti wa baraza jumuiya ya JUAKITA na katibati wake. Hebu simameni nitoe salamu ili mara nyingine mumkaribishe shekhe, mualike wakina mama wa mkoa mzima, maana hii imealikwa ghafla ghafla tu, mualike vizuri. Hawa ni viongozi wa jumuiya ya wanawake ndani ya Baraza Kuu la Uislamu wa Tanzania mkoa wa Singida, lakini hii ilikuwa ni ghafla tu, tumealika kwa uchache, lakini kwa mara nyingine basi tutawatumia hawa na mama zetu wengine, tutaalika, msikiti utajaa inshallah, ili sasa utabahari zaidi. Naamini umekatisha katisha, lakini mimi naamini mama zangu, nilikuwa nikiangalia nyuso za hasa kile cha yule mama aliyokuwa alitoa jicho lake. Kaeni mama zangu, alitoa jicho lake kumpa mwanawe, alafu akaenda akafukuzwa mpaka akafa. Kwa hivyo tunamshukuru shekhe kwa niaba ya uongozi wa msikiti huu.
Tunasema karibu sana. Singida ni njema. Singida Sheikh Abubakar Al-Amudi ni mzee wetu, tuko naye. Sasa tuombe kwa nafasi hii, uwaombee dua mama zetu na vijana, halafu tufanye safari ya kwenda msikiti wa Taqwa pale magharibi, tuswali pale ili sasa uongee na jamii ya Waislamu wa mkoa wa Singida. Tufanyie dua inshallah. Karibu habibi.
Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim. Inna sirata mustaqim sirata alladhina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya imamil mursalin. Allahumma salli salatan kamila sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yastasqa al-ghamam biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Rabbi, tumenyanyua mikono kwako ya Allah. Kila mwenye shida zake muondoshe ya Allah. Wahifadhi wanawake wote wa Kiislamu hasatan Singida na walokuwepo hapa ya Allah. Kila mwenye matatizo ya ndoa isuluhishe ndoa yake. Kila anayetaka kuachika kwa dhulma ya Rabbi mnusuru ili dini yake isiharibike. Asokuwa na uzazi umpe uzazi ya Rabbi. Walokuwa na maisha magumu wafungulie. Tunaamini unatusikia ya Rahman Rahimin. Na sote tulokaa hapa tunaomba rehema yako ya Rabbi, tufutie madhambi, tukithirishie riziki zetu, tuepushie na matatizo, tuepushie na vifo vibaya. Tunakuomba ya Rabbi utusamee pale tulipoteleza. Tunatubia kwako ya Rahman Rahimin. Kwa hisani yako na mapenzi yako tunakuomba utufariji ya Allah. Farij ala almu'minina khassa, farij ala almu'minina khassa. Ya Hannan ya Mannan ya Fa'alu lima yurid ya Mughitha ghithna hajatuna ilayka kathir. Allahumma ansurna fa innaka khairun nasirin. Allahumma iftah lana abwaba rahmatika fa innaka khairul fatihin. Allahumma arzuqna fa innaka khairur raziqin. Allahumma ghafir lana min adh-dhunubi jami'an wal khataya fa innaka khairul ghafirin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma zidna wa la tanqusna. Allahumma atina wa la tahrimna. Bismillah yakfina wallahu yashfina min kulli da'in yudhina wa min kulli 'ainin a'inin. Bismillah yubrina min kulli da'in yudhina wa min sharri hasidin idha hasada wa min sharri kulli dhi 'ain. Na'udhu bi kalimati llahi tamma wa min kulli shaytanin wahama wa min kulli 'ainin lama. Allahumma ibtil hadha sihra biquwwatika ya jabbaru samawati wal ard. Na'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Ongoza msafara basi twende Taqwa pale.